Tumeisikia muda huu. Basi sasa itafuata sala ya buriani ambayo itaongozwa na Mhashamu Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na baada ya sala hiyo ya buriani tutaalikwa wale ambao hatujatoa heshima za mwisho, tukianza na maaskofu wetu na mapadre, baadaye watawa na baadaye waumini kuweza kutoa heshima za mwisho. Na tukishatoa heshima za mwisho tuelekee mara moja makaburini, si mbali kutoka kwenye geti hapo, ukitembea hatua chache tunakuta makaburi yetu hapo, hatua chache tu hapo tutakapomhifadhi baba yetu mahali pale pale ambapo tulimzika mama miaka miwili kama na nusu hivi iliyopita. Na wakati wa kutoa heshima za mwisho basi watatuwekea vyombo pale, walau tutaweka huko sadaka zetu.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya hapa duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake utawekwa ardhini kama mbegu ya mwili uliotukuka, na roho yake imngie katika raha ya milele. Takuomba e Bwana, upokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu Salamu Maria, Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Baba yetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini kwa tumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Basi baada ya washamu maaskofu kutoa heshima zao za mwisho, tutakaribisha mapadri na tutokee upande, tuanze mapadri kutoka upande.